Na hii hapa tunavyoiona hii aina ya nyanya Jarrah, hii ni nyanya ya kipindi cha kiangazi ambacho tuko kwa sasa hivi kipindi hichi. Hii ni nyanya ambayo inafanya vizuri yenyewe, tunaita nyanya ya kiangazi kwa sababu inakuwa na majani mengi na hata pia inakuwa na matunda mengi. Kwa hiyo ina tabia ya kuficha matunda chini ya majani kwa ajili yasiweze kudhurika na jua. Kwa hivyo basi tunafanya hivyo kwa ajili ya msimu. Kuna wakulima ambao wameshazoea kukuta kwenye kipindi cha kiangazi anakuwa na nyanya aina moja ile ya kuvuna ya kupanda kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika anatumia ile ile. Lakini sisi tunayo aina mbili za kipindi cha kiangazi, nyanya aina ya Jarrah, na kipindi cha mvua aina ya Gamhar. Kwa hivyo sasa tuna nyanya aina mbili ambazo zinakuwa zinafanya vizuri. Lakini katika ukuaji wake aina hii nyanya ya Jarrah, mche mmoja unaweza kutolea kuanzia kilo 7 hadi kilo 10 ukiwa umeutunza vizuri kabisa. Lakini ukiwa kama umeutunza ile kihafifu zaidi, unaweza kupata kilo 5 hadi kilo 6. Kwa hapo kidogo imejitahidi. Na nyanya yetu hii aina ya Jarrah kama unavyoiona iko kwenye kitalu, kutoka kwenye kitalu mpaka kuenda kupandikiza shambani inachukua siku 21. Na ukiisha upanda pale shambani ili utegemee kuanza kuvuna inachukua miezi miwili na nusu mpaka mitatu tayari unaanza kuvuna. Lakini interval ile ya kuvuna inaweza kachukua muda wa miezi 2 hadi 3. Inategemeana na utunzaji wako. Kwa hiyo hicho ndio kiasi ambacho unaweza kukitumia na kwa ajili ya kuvuna yale mazao yako kwa kipindi husika, ikiwa pamoja na miezi 2.5 mpaka miezi 3. Huo ndio msimu ambao unakuwa ni mzuri kabisa kwa ile ratio ambayo tunategemea kwa mkulima aweze kuipata kwa uvunaji. Na ukianza kuvuna hii nyanya yetu, uzuri wa hii nyanya yetu, kila wiki unakuwa na uhakika wa kuvuna. Kila wiki, kila baada ya siku 7 unategemea kuvuna, kila baada ya siku 7. Hautaweza kukawia, haitaweza kupita au muda ule ambao ulikuwa umepanga. Kwa hiyo ukizidisha zaidi ya hapo, nyanya zinakuwa zinaelekea kuiva zaidi. Kwa hiyo muda mzuri zaidi wa kuvuna, kila wiki unakuwa unavuna. Nikiwa na maana siku 7 baada ya kupita unakuwa unavuna.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.